إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad, ama hakika nina furaha kwa kurudi tena kwa mwaka mwingine katika mji huu wa Bujumbura, na furaha yangu imezidi zaidi nilipokanyaga maeneo haya ya Buyenzi. Si hilo tu, leo tena tumerudi kwa mwaka mwingine na kwa mara nyingine tupo barabara ya 19, msikiti unaoitwa Masjid At-Tauhid. Nakumbuka Sheikh wa msikiti huu, Sheikh Said, japokuwa leo sijamuona, alinipigia simu kabla ya hata mwaliko wa kwanza kabisa wa mwaka 2009 mimi kuwasili katika jiji hili. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia tukapendana kwa ajili yake na kama alivyotukusanya katika msikiti huu Masjid At-Tauhid, atujalie kwanza tuwe watu na umma wa tauhid, na kiyama atukusanye katika pepo moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna mawdu'a muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati insha Allah wa fi hadhihi al-baldati al-mubarakati insha Allah وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله. عنوانها يقول: اتقوا الدنيا واتقوا النساء. Anwani ya muhadhara wetu katika usiku huu wa leo ndani ya msikiti mtukufu Masjid At-Tauhid, ndani ya eneo tukufu, eneo la Waislamu, eneo la Buyenzi, insha Allah tutaishi na mada au anwani isemayo ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ni hadithi nambari 2742, hadithu au min hadithi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. 2742, nenda katazame katika Sahihu Muslim. Hadithi amepata kuisikia sahaba mkubwa kabisa anayeitwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuhusia, ametutahadharisha, ametuonya, ametuambia ittaqu dunya wattaqu nisa, enyi umma wangu, iogopeni sana hii dunia na waogopeni wanawake. Dunia inafahamika, dunia ndiyo kituo cha tatu ambacho mwanadamu amekipitia. Likulli insanin kutiba lahu alhayah fi hadhihi dunya la budda an yamurra khamsa marahil. Kila mwanadamu aliyeandikiwa kuja katika dunia hii lazima apite vituo vitano. Kituo cha kwanza unapokuwa tumboni kwa mama yako miezi 9. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Kituo cha nne ni albarzakh, imetajwa katika Suratul Anbiya. Na kituo cha mwisho cha tano ni kituo cha Kiyama. Hapa duniani ndipo wengi wetu tumefeli vibaya kweli kweli. Ndio maana katika Sahihu Muslim, katika kitabu cha Arbaun An-Nawawi pia huwezi kuikosa hadithi hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkamata mabega au alimkamata sehemu ya mwili wake sahaba mtukufu kabisa Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma, alimwambia kun fi dunya kaannaka gharibun, na kuhusia wewe sahaba wangu kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au kuwa kama mpita njia. Dunia si chochote wala lolote, walidhalika imekuja lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'uda lama saqa minha kafirun jar'ata ma. Laiti dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah, Allah ingelikuwa anaithamini dunia, basi asingempa kafiri jar'ata ma, ina maana kiasi cha maji hata kwa mkono. Lakini hivi sasa ukitazama kati ya umma wa Muhammad na makafiri, makafiri wanaishi maisha mazuri kuliko umma wa Muhammad. Watu wa Buyenzi, hamuna shida nyie? Hamuna dhiki nyie hapo mulipo?
Lakini nendeni sehemu zingine za wasiokuwa Waislamu tupu. Sehemu ikiwa Waislamu tupu shida nyingi, lakini sehemu ikiwa makafiri tupu shida hakuna. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Muislamu, wa jannatul kafir, na dunia ni pepo kwa kafiri. Na Allah ameiponda dunia akasema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo yenye kudanganya watu. Ogopeni dunia. Wanawachuoni wanasema kila mtoto anapozaliwa lazima alie, sawa si sawa? Na asipolia daktari hamtoi hospitalini, anasema mtoto ana problem, ana matatizo huyu. Wakafasiri wanawachuoni kwa nini analia. Wapo waliosema Iblis anaweka mkono wake kwenye utoso wa yule mtoto, ndio maana mtoto analia. Wako waliosema mtoto analia kwa sababu anahisi maisha yake ya tumboni ni maisha ya raha sana kuliko maisha ya dunia ambapo amekuja. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah, dunia ni shamba. Hapa tunalima na kupanda, kule akhera ndipo pahala pa kuvuna. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimwona Bwana Mtume siku moja amelalia mkeka. Kawaida mkeka ukilalia ukiwa umevua shati au kanzu, ukiamka mgongo unakuwa na alama za mkeka, si ndivyo? Akamwambia, ya Rasulullah, wewe kiumbe, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kiumbe bora kuliko viumbe wote, unalala kwenye mkeka kama huu? Kisra na Kaisar, wafalme wasiokuwa Waislamu, wanalalia vitanda vya hariri. Kwa nini mtume anakubali kuishi maisha magumu kama haya? Hakuna mtu aliyekuwa na maisha magumu katika umma wa Muhammad kama Muhammad. Aisha anasema miezi miwili ilikuwa ikifika, miezi miwili siku 60, unaweza usione na usisikie harufu ya moshi katika nyumba ya Mtume Muhammad. Wewe unalalamika maisha magumu, umeshawahi kukaa miezi miwili bila ya kuwasha jiko? Alikuwa akifunga tumbo siku nyingine kwa njaa. Umar alipomwambia vipi mtume hapa, akasema ya Umar, waihaka ala tarda an takuna lahum dunya wa takuna lana al-akhirah. Hivi Umar, wewe hutaki dunia iwe ya kwao, sisi tukatese akhira? Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema kutesa kwa zamu. Hawezi mtu akatesa muda wote yeye tu. Wao wache watese hapa duniani. Nikisema kutesa mnanielewa watu wa Buyenzi, yani kuwa na maisha mazuri. Sisi tutakwenda kutesa akhera insha Allah. Kwa hivyo Mtume anasema ogopeni dunia na iogopeni na waogopeni wanawake. Sitaki sana kuingia katika dunia. Leo hii nichukue kidogo angalau kwa nini Mtume anasema tuwaogope wanawake. Imekuja hadithi nyingine aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 5096, akaipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1000. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, adhabu ya kwanza waliopewa wana wa Israil, misukosuko ya kwanza waliopewa wana wa Israil, mitihani ya kwanza waliopewa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Sasa tukirudi katika hadithi aliyoipokea Bukhari, tukasema ni hadithi nambari 5096, Al-Imamu Muslim hadithi nambari 2740, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu fitnatan, adarra lirrijali minan nisai au adarru lirrijali minan nisai. Mtume anasema mimi ninaondoka, lakini hakuna mtihani mkubwa kabisa ambao nimeuacha kwa wanaume, fitna kubwa kabisa, fitna ambayo inaweza ikawadhuru sana wanaume kuliko fitna zote, kama fitna ya wanawake. Wanawake wamefelisha watu kweli kweli, mpaka madai wenye kulingania, anaamrisha mema na kukataza mabaya. Ukimkuta anashika maiki ya msikiti anatoa vitu, akitoka hapo waweza kushangaa ukiambiwa alikuwa kona fulani akitafuta wanawake. Walifelisha watu zama hizo na wanafelisha watu zama hizi. Baadhi ya waumini wa Kiislamu jijini Dar es Salaam waliwahi kuniuliza, kwa nini khutba na mihadhara ya zinaa ni chache sana, mashekhe hawapendi kuzungumza? Mimi bado sikufanya research kuhusu hilo, labda nikuulizeni Wabuyenzi, na nyinyi mnasema hivyo, mihadhara ya uharamu na ubaya wa zinaa iko chache? Sijasikia jamani. Naam, mtihani sasa huu, ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza wanawake ni fitna na ni mitihani, hatukusudii kuwadhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani aliyotuletea, mwanamke yule yule ukimhitaji umpate kwa njia ya halali. Katika hadithi Mtume anasema zuyina liya min dunyakum, katika mambo ambayo mimi nimejaliwa, mapambo niliyopewa au burdani niliyopewa katika dunia hii mimi ni sala na wanawake. Waweza kushangaa, Mtume alikuwa akikusudia wanawake, alikuwa hana mke mmoja na wake wengi, wake zake wa halali. Ndio maana katika hadithi imekuja dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu saliha, dunia ni starehe, atakayefanikiwa zaidi na zaidi katika starehe hiyo ni yule atakayempata mke mwema. Kwa hivyo Mtume alikuwa anatamba na kusema, jamani, mimi mwenzenu nipo kwenye raha kweli kweli, kwa sababu alikuwa na wake 9, wake sio mahawara. Nabiyullah Yusuf alayhi salam alijaribiwa na mwanamke anaitwa Bibi Zulaikha. Sikilizeni Qur'an inasemaje, ili kuthibitisha maneno ya Mtume kwamba mtihani mkubwa niliowachia kina baba ni wanawake. Qur'an inasema katika suratu Yusuf, warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. Yusuf alipotupwa, aliyemwokota na akamnunua, washaruhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, aliyemnunua alikuwa ni waziri katika nchi ya Misri. Mkewe akawa anamlea, baba yake mumewe alimwambia ahsini mathwa asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda akatufaa au akawa mtoto wetu. Hawakuzaa wale. Waziri yule hakuzaa na mke wake Bibi Zulaikha. Alipomlea Yusuf akawa mkubwa mzuri. Yusuf Mtume alimwona Mi'raji, alisema kapewa nusu ya uzuri ya watu wote duniani. Sio uzuri wa kuutafuta. Wanaume zama hizi wanajichubua, mnajua eh?
Miezi miwili unamwona rangi yake hivi, nenda kakutana naye, utamsikia na yeye anaongea kinani, maupe huku, mirinda, mikono Pepsi na miguu ni Coca-Cola. Kutafuta uzuri, kujipodoa. Wanaume na wao wanaweka madawa siku hizi kichwani, utasikia saluni, wevu kama kawaida. Tafuta uzuri kwa nguvu zote. Ndugu zangu, angalia, alimtaka yule mama kwa udi na uvumba, kwa kila kitu. Mke wa bosi anakutaka wewe. Madereva wangapi wanatakiwa na wanawake? Dereva anamwendesha mke wa bosi, baadaye mwanamke anajirahisisha kwake na anakuwa ni mzinifu mwenzake na bosi hajui. Qur'an nasema waghallaghatil abwaba, na akafunga milango. Angalia, Qur'ani haikusema wa aghlaghatil abwaba. Aghlagha wa ghallagha, hunaka farqun baina aghlagha wa ghallagha. Katika lugha ya Kiarabu iko tofauti. Ukisema fulan fulani aghlagha albaba, amefunga mlango, na ukisema fulan ghallagha albaba, lamu ipe shadda kidogo, uitie taukidi, ina maana kwamba ghallaghat alabwaba, amefunga milango kwa nguvu zote, katia komeo zote, ili Yusuf asichomoke mule ndani. Kijana wa sasa, mwanamke mzuri mwenye cheo, mume wake ni waziri, kila siku ya Mungu atakupa, nyinyi mnaita faranga, sio? Au kifaranga, eh? Franka. Si utasema kwamba kajileta mwenyewe? Yes, mama kajileta mwenyewe. Lakini Yusuf anakataa, anasema haitalak. Haitalak, neno kubwa sana hilo, manake mimi niko tayari kwa ajili yako, karibu bwana. Akasema maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, huyu mume wako mlezi wangu huyu bwana wangu alioniokota mimi niko chini yake, kanitendea mazuri, siwezi kumgeuka nikamsaliti, nikamfanyia khiana, nikatembea na familia yake. Ndio maana Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, lian yaznia arrajulu bi'ashari niswatin khairun lahu min an yazni bimraati jarih. Hadithun sahih. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema mtu kuzini na wanawake 10 au kuzini na mwanamke wa jirani, afadhali kuzini na wanawake 10, dhambi yake haifanani na kuzini na mwanamke wa jirani. Majitu zama hizi wanachukua mpaka wake za watu, na anakwambia mke wa mtu ni rahisi, mzuri huyu, hana gharama. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Zulaikha akamtaka Yusuf kwa nguvu zote, anamwona kama hamuelewi, anataka kumtoa zile nguo kwa nguvu, mpaka akaichana ile nguo yake, kanzu yake. Yusuf hamma biha, wanawachuoni wameitafsiri katika tafsiri nyingi sana. Ukimsikia mtu akisema hammat bihi, mama alimtaka Yusuf, wa hamma biha, naye Yusuf na yeye akamtaka, matamanio yakampanda, hakika huyo anaweza kukufuru. Yusuf ni nabii wa Mungu, alikingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hamma biha darban, alipomwona anamlazimisha, anafunga milango, anataka ambake, akataka ampige. Baadhi ya wanachuoni wakasema hamma biha ai alimtaka kumpiga Yusuf. Wengine akasema hamma biha, alitaka kumkimbia. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuja kupima, mumewe akatokea, mama alimwambia huyu mwanaume alitaka kunibaka, mkamgeuzia kibao. Mtoto mchanga ana miezi au masiku alikuwepo pale amelazwa, alishuhudia yote hayo na akatoa ushahidi. Pakasemwa kwamba kanzu ikiwa imechanikia mbele, Yusuf ndiyo alikuwa anataka kumbaka, kwa sababu mwanamke alikuwa anamzuia, akamchana nguo.
Na ikiwa kanzu imechanika kwa nyuma, basi ni kweli Yusuf alikuwa anakimbia, mama alikuwa anamrudisha. Kanzu ikaonekana imechanika nyuma, lakini bado Yusuf akawekwa ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu saba watakaopewa kivuli siku ya Kiyama akasema, wa rajulun da'athu imra'ah dhata au dhati mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Mmoja ya watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama ni yule ambaye ataitwa na mwanamke mwenye cheo mzuri, akamwambia hakika yangu mimi ninamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala al-famu wal-farju. Alipoulizwa siku moja, ya Rasulullah, kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi kuliko vyote? Akasema ulimi na utupu. Ukimwona mtu mcha Mungu kazuia ulimi wake, kamshinda huyu bwana wa hapa juu, basi kuna mwingine na yeye anampelekesha, na yeye anashindwa na utupu. Ni wachache mno ambao wanaushinda ulimi wao na tupu zao. Ndugu zangu Waislamu, mnakumbuka kisa cha Barsis kilichotajwa katika suratu Al-Hashr? Barsis alikuwa ni abid, alikuwa akifanya ibada, mcha Mungu. Ilibidi ahame mji kwenda kuishi porini, jangwani, akajenga hema lake. Miaka 60 anamwabudu Allah. Kaja akafelishwa na mwanamke. Qur'ani inasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Fakana aqibatahuma annahuma fi an-nari khalidaini fiha wadhalika jazaa'u adh-dhalimin. Allah anapiga mfano, anasema ni kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu Barsis kwamba ukfur, mkufuru Allah. Alipokubali kumkufuru Allah akamwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, hakika yangu mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Barsis, shetani kila kimtafuta anamkosa, kila kimtafuta anakosa. Iblisi akasema ngoja nishamkamata mimi. Kulikuwa na dada moja ana kaka zake wanne. Dada yule alikuwa mchunga mbuzi. Kila siku akitoka asubuhi porini lazima apite katika banda la Barsis. Shetani anamwambia mtoto wa Kiislamu anakusalimia nje, salamu alaikum wa alaikum salam, toka nje umjulie hali angalau umuone alivyo. Kamvuta kidogo kidogo. Zinaa, ndugu zangu, zinaa zina sababu. Ndio maana Qur'ani ilipoharamisha zinaa haikusema wala taznu na wala msizini. Iko aya inasema msizini moja kwa moja? Inasemaje? Wala taqrabu zina innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie. Kukurubia kwa maneno, kwa macho, macho haya. Kullu alhawadithi min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari. Madhambi yote yatokana na macho.
Kama ilivyokuwa mwanzo wa moto mkubwa ni zile cheche. Angalia shetani alivyokuwa hatari. Akipita mara moja, bahati mbaya, anakuambia mtazame tena kitu kile kimesimama, English figure. Unageuza tena macho yako unamtazama mara ya pili. An-nadhratu al-ula laka wathania alayka. Ukitazama mara ya kwanza kwa bahati mbaya tu hivi, dhambi hupati. Ukirudi ukarudisha tena, hapo unaandikiwa dhambi mpaka utakaporudisha shingo lako. Unapomharish, unapomsumbua mtoto wa Kiislamu barabarani, ujambo anti, mambo vipi? Ujue dada yako na wewe akitoka atafanyiwa hivyo hivyo na mtu mwingine. Tena wazinzi walivyokosa haya, anaweza akamwita mwanamke mpaka anti, shangazi. Shangazi yako unamtakia nini tena? Si shangazi huyo? Samahani dada, nataka nikuulize, dada yako ushamuita dada wa nini tena? Na wanawake na wao baadhi yao, si wote, namna walivyochanganyikiwa, ndio anasimamishwa na mwanaume. Kuna wanaume jamani, kiboko, anaweza akamtoa mke wa mtu ndani na akamchukua mpaka unajiuliza, mke wa mtu katumia lugha gani? Kamroga huyu, katumia dawa? Hakuna, ushetani tu, ana ulimi huyo, mtaalamu sana. Ataanza kwanza kitu cha kwanza, jambo mrembo. Akiitika tu si jambo, basi ujue kashaingia kwenye laini huyo. Jambo la pili, umependeza, asante, kwisha. Kinachofuata siku hizi una mobile, una simu ya mkononi, nipe namba yako basi. Basi wanaanza hivyo hivyo, fanadhratun, fabtisamatun, fakalamun, famawidun, fakalamun, faliqaun. Wanasema wanawachuoni, kwanza kabisa ni kumuona. Shetani anakupambia hata mke wako pengine mzuri kuliko yule. Ukitoka nje, wanawake wa nje wewe unawaona wazuri, ndani wewe una kitu. Shetani anakuambia mke wako hakuonyeshi uzuri wake tena, anakuonyesha uzuri wa mwanamke mwingine. Fanadhra, kwanza wanatazama, alafu fabtisamatun, alafu anamchekelea. Wakigongana macho hivi, wenyewe wana lugha zao, wanatongoza kwa vitendo. Anaanza kucheka hivi, analegezea uso. Yule dada naye anacheka kidogo, tayari hivyo. Baada ya kumtazama katabasamu, na yule katabasamu, kinachofuata ni maneno. Kinachofuata kuomba appointment, ahadi. Baada ya ahadi kukutana, kukutana kuzini. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na wala hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa muumini. Mtume anasema azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u alqamisu min ar-ra's, mzinifu anavuliwa imani pale pale kama vile kanzu anavyovua juu ya kichwa chake. Barsis, Iblisi anamwambia muone huyu mrembo huyu hivi, imefika kampambia, yuko porini, uko peke yako wewe mwanaume, matamanio unayopeleka wapi hivi? Na miaka 60 anamwabudu Allah. Mwisho Iblisi kampambia akamzini mtoto wa watu. Na Mungu alivyokuwa anatisha mimba za haramu papo kwa papo. Unajua hilo eh? Waweza kuoa mkeo mwaka mzima miwili asipate mimba. Mitihani ya Allah. Wewe zini mara moja tu, wanasema wenyewe kitu na boksi goal. Unajua kwa nini? Allah anataka kufedheheshe wewe. Na mtoto akitoka copyright sura yako huwezi kuruka, baba yangu. Watoto wa zinaa asilimia 99 wanafanana na baba zao. Ili usuruke sura yako, Mungu anakufedhehesha. Barsisa katia mimba au akampa mimba. Shetani akamjia akamwambia, sikiliza, anta rajulun muhtaram musaddaq musma' kalami, wewe yusma'u kalamuka, wewe ni mtu mwenye heshima zake, ujue mji mzima anakuheshimu, anajua kuna mtu anaishi nje ya mji mcha Mungu, hataki vurugu za mji. Watu wanakuheshimu, maneno yako wanasikiliza, hii utaipeleka wapi? Hii so tayari hii. Akasema sasa nifanyeje sasa? Akasema sikiliza, huyu dada mchinje, umuue.
Barsis baada ya miaka 60 anamuasi Allah, akamchinja, akamwambia mzike, akamzika. Haikuishia hapa. Iblisi alipokuwa ni hatari, akawaendea ndugu wale wanne wa kiume ambaye dada yao ndio aliyeuawa, akamjia kila mmoja usingizini, akamwambia inna ukhtakum lam tamut, dada yenu hakufa hivi hivi, bal qutilat, dada yenu amefanya nini? Ameuawa. Barsis kamfanya kadha na kadha, baada ya kumwingilia, kumpa mimba, kuogopa fedheha, akamchinja. Nenda sehemu fulani mtakuta kaburi lake. Kamfuata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Asubuhi wanaamka, kila mmoja anasema jamani, jana nimeota ndoto moja, sijui nikwambieni. Kila mtu anasema hata mimi nimeota, hata mimi nimeota, semeni. Kila mmoja akaelezea ndoto vile vile alivyoota, akasema hata hapa kuna kitu, dada kweli hakufa kwa bahati mbaya. Kwenda kule kufika, wanafukua ule mwili, wanakuta kweli dada mjamzito na ameuawa. Wakamkamata Barsis, kuta kumwadhibu, akamsulubu. Iblis akamtokea akamwambia, ana alladhi awqa'tuka fil fahisha, mimi ndiye niliyokupelekea we kuzini. Wa ana alladhi amartuka biqatliha, na mimi ndio nimekuamrisha umuue yule dada. Walan yunjiyaka min hadhihi almihna illa ana, na leo hakuna wa kukuokoa katika adhabu hii wanayotaka kukupa isipokuwa mimi peke yangu. Akasema basi nisaidie. Akasema antasjuda liya sajdatan wahidatan, nataka unisujudie sijida moja tu na kutoa katika msalaba huu. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, kumbukeni shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, mkufuru Mola wako. Falamma kafara, pindi alipokubali kukufuru na akasujudu kumsujudia shetani, qala inni bari'un minka, akapiga kelele Iblis, akakimbia mbio karibia maili milioni kadhaa, akamwambia niko mbali na wewe na mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Vijana wanne wamekuja na yeye wakamuua. Barsis amekufa akiwa ni mtu wa motoni. Ittaqu dunya wattaqu nisa. Mwana wa chuoni mmoja katika watu wa Bani Israil alikuwa na Musa alayhi salam, na yeye ili kumtoa katika grupu ya Musa, moja ya masiku Musa alimtuma kwenda Yemen, kenda kufikisha ujumbe wake wa Taurat kwa wale watu wa Yemen ambao hawako tayari kufuata mafundisho ya Allah. Alipofika pale aliletewa wasichana warembo, kaambiwa achana na Musa. Alikuwa akiitwa Bal'am ibn Aura, akakubali kuuza dini yake kwa ajili ya wanawake. Dunia sasa ndugu zangu imeharibika. Dunia sasa kila mwanamke yuko uchi, mpaka mmoja ya wasemaji wa Kiislamu anasema hata wanaume wa zama hizi nguvu za sawasawa tena hawana kama zamani, kwa sababu wanamuona mwanamke akiwa waziwazi, hamu inaisha hata ya kuoa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha kuwa mwanamke ni aura, almar'atu aura fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytanu. Mwanamke ni aura, akitoka nje ya nyumba yake shetani humpa mawazo ya kuwa wewe ndio malikia, wewe ndio misi wa Buyenzi, wewe ndio misi wa Kinindo, wewe ndio misi wa Basi akitoka pale mtihani mtupu. Namna gani wanawake walivyowafelisha wanaume wengi waliokuwa wacha Mungu. Nakumbuka zama zilizopita kulikuwa na kijana akiitwa Farqana, muuza nguo, alikuwa akitembeza nguo. Sisi kule Dar es Salaam mwenye kutembeza nguo tunawaita wamachinga. Kwa hivyo anapita nyumba hadi nyumba, anasema ha huwa Farqana, Farqana anapita jamani, leo ana bidhaa nzuri, ya leo sio mitumba, ni mpya kabisa. Mama mmoja kumbe anamtaka yule muda mrefu, kila akitoka mlangoni anataka amuite, anaogopa. Siku hiyo akasema hata, na Ibilisi akamwambia nitakusaidia. Kafika mlangoni akamwambia, kaka, samahani, nguo zako nimezipenda, lakini mimi ni mke wa mtu, siwezi kusimama barabarani hivi nikawa nazungumza, njoo karibu ndani nichague kwa raha yangu. Na yeye mfanya biashara anataka pesa. Kaingia naye mpaka ndani. Mama kuingia ndani kafunga milango yote, akamwambia hapa hakuna cha biashara wala nguo, mimi nakuhitaji wewe mwenyewe, siku nyingi sana unaniumiza roho. Maneno yao haya, dia mpenzi, mpaka sauti zinaregea siku hizi kwenye kuongea. Wanawake wote wanaongelea puani siku hizi kutafuta kuchanganya wanaume. Ndugu zangu, yule bwana ni mcha Mungu. Sikiliza, kijana wa Buyenzi, kijana mwenzio alifanya mambo wewe huwezi kufanya wala mimi. Kilichofanyika, Farqana akasema maadha Allah, siwezi. We mwanamke shetani mkubwa, mimi naondoka na nguo zangu. Kufika mlangoni akamwambia almiftahu hadha, ufunguo huu bwana, utatokaje? Utavunja mlango wangu? Akamwambia kwa usalama wako Farqana, unakubalika, unaheshimika mitaani, kijana mzuri. Nasema hivi, ukikataa kunitekelezea napiga kelele, nasema jamani, ninabakwa na watu lazima waniamini. Si wanakukuta nyumbani kwake, utajitetea vipi? Huna cha kujitetea. Farqana akafikiria akasema, basi nimekubali, lakini subiri nielekeze msalani, chooni, nikajiandae vizuri. Katoka na nguo mwanamke hatari, Sheikh. Farqana akaingia chooni, kafikiria, kaongea na Mola wake akiwa chooni, akasema ya Rab, ewe Mola wangu, ya man qulta wa man yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan fa aina makhrajuka alana. Ewe Allah, ewe uliyesema ndani ya Qur'ani, yeyote mwenye kumwogopa na kumcha Mola wake, Mola atampa tu njia ya kutokea. Leo nionyeshe nitatokaje humu ndani mimi. Farqana akakaa akafikiria, akasema leo nimepatikana. Akasema okay, nimekumbuka jambo moja. Kafungua sinki la uchafu, kajipaka mwili mzima mavi. Mama anafurahi, anasema nimempata huyu kijana mzuri shababi, akitoka sasa hivi kaoga ananukia. Kutoka anamkuta mwili mzima kinyesi. Kafungua mlango mwenyewe, toka toka toka, chizi wewe. Kaokoka. Hivi nani anaweza kufanya kitu kama hicho ili mradi asije kazini? Barabarani sasa kazi iko kutoka pale mpaka nyumbani kwake, una mavi mwili mzima. Jamani, si mtihani huo? Si utaonekana majnun, waljununu funun, wewe ni mwenda wazimu, ushachanganyikiwa. Lakini hakuogopa, watu wanamcheka, watoto wanamkimbiza, huyo chizi kajipaka mauchafu. Kafika nyumbani kwake akaoga. Tokea ameoga hapaki tena perfume maisha yake, mwili wake automatical unatokwa na mafuta ya miski. Farqana anaweza akawa, hii barabara ya ngapi ndugu zangu? Ya 19. Kwa hiyo ya kwanza mpaka 19 kuna hatua, sio? Farqana akiwa barabara ya kwanza, nyinyi watu wa 19 mnasikia harufu. Allahu Akbar. Anakuja Farqana, harufu inasikika ya perfume. Allah akampa zawadi hiyo. Alipokufa, badala ya kuandika kaburini kaburi la Farqana, imeandikwa kaburi ya mnukaji wa miski. Hata wasiyekuwa Waislamu leo wakitaka kumfelisha mtu wanamtumia mrembo tu. Ndugu zangu Waislamu, tukitoka kwa Farqana nikupelekeni katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Aliposema ma min dhanbin a'dhamu inda Allahi min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lah, hakuna dhambi kubwa mbele ya Allah baada ya shirki. Dhambi ya pili, Mtume anasema kama mwanaume kufanya zinaa, kuweka tone lake la manii katika fuko la uzazi ambayo sio halali yake. Hii inanikumbusha zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hadithi imekuja katika Musnad ya al-Imamu Ahmad. Kijana mmoja wa Kiansar, watu wa Madina, alikuja kama hivi, msikiti umejaa kwa Mtume. Alipofika katikati akanyanyua mkono, Mtume akamwambia uliza, akasema ya Rasulullah, idhan liya bizina, ewe Mtume, kwa kweli mimi na mtihani mkubwa sana, niko tayari kupigana jihad, niko tayari kufanya mambo yote ya Kiislamu, mimi peke yangu tu niruhusu kufanya zina, misiwezi kukaa hivi hivi. Masahaba wakachomoa mikuki na upanga, wanataka kumpiga yule. Adabu mbaya kuongea mbele ya Mtume maneno kama haya. Mtume akasema mah mah ya jamaa, mwacheni mwacheni, udnu minni, sogea. Falamma dana, alipomsogelea Mtume alimuuliza maswali. Kila mzinzi na mwenye kupenda zinaa, awe mwanaume au mwanamke, ajiulize maswali haya. Akamwambia, atardahu liummika, hivi unaridhia mama yako afanywe hivyo? Mama. Mtume akasema naam. Si mwanamke na yeye? Ndio. Unapenda mama yako aziniwe? Katoa macho kama ndimu, ntaua mamangu. Mtume akasema basi, kadhalika nnasu la yuhibbuna liummahatihim, basi ujue utakayemchukua ama anaweza kawa mama wa mtu na yule unayemfanya hivyo mwanaye naye hapendi vile. Akamwambia atardahu libnatika, binti yako unapenda afanywe vile? Akasema la, sikubali kabisa mwanangu afanywe hivyo. Akasema kadhalika nnasu la yardauna libanatihim, watu vile vile hawataki dada watoto wao wafanywe hivyo. Atardahu liukhtika, dada yako unamridhia? Akasema la. Atardahu liammatika, shangazi yako unamridhia? Akasema la. Atardahu likhalatika, mama yako mdogo unamridhia? Akasema la. Mtume akasema kadhalika nnasu la yardauna liummahatihim wala akhawatihim wala banatihim wala khalatihim wala ammatihim. Ujue ya kuwa mtoto utakayemchukua ama atakuwa ni mtoto wa mtu, dada wa mtu, shangazi wa mtu, mama mdogo wa mtu au mama wa mtu, na ndugu zake na wao hawapendi ufanye hivyo. Al-Imamu Shafi'i anapenda kusema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafahami inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwenye kuzini kwa mapesa, umemhonga mtoto wa Kiislamu kwa pesa nyingi ili akukubali, unamlaghai. Imam Shafi anasema na wewe nyumbani kwako watu watachukua bure bila ya pesa. Hata kama utaweka geti kubwa ukuta futi 14, umeme na mlinzi, atatoka tu mtoto wa geti kali, ataenda kupigwa na mtoto wa mitaani. Mwenye kuzini ataziniwa. Hakika ya zinaa ni deni. Hivi mtu akichukua deni, mkopo, anarejesha mwenyewe, sio? Lakini deni ya zinaa ni deni ya ajabu sana, ndugu zangu. Shafi'i anasema fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, unachukua deni wewe ukizini mara moja, ujue ya kuwa deni tayari umebeba kichwani, basi hutoirejesha wewe. Nyumbani kwako atatokea mtu anayekupenda atakulipia deni ile. Ndio unasikia mke wa mtu anaziniwa ovyo. Msimlaumu sana, anampenda mume wake, mume naye kazidi, anakopa sana, dada anamlipia madeni.
Ukimwona dada yako, mama yako, shangazi, anti, mama mdogo hajatulia, fanya uchunguzi nyumbani, nani ana madeni, nani kakopa. Itakuwa wale wanalipa nini? Wanalipa deni. Kijana yule baada ya kusikia maneno mazito, Mtume namna alivyokuwa daktari akasema, ya Rasulullah, moyo wangu mimi ushaingia jambo hili, basi niombee kwa Mungu. Akachukua mkono akamwekea kifuani, akasema, Allahumma Allahumma tahhir qalbah, ewe Allah takasa moyo wake huyu kijana, umuondolee mawazo machafu haya, wahassin farjah, na hifadhi tupu yake. Anasema fama an rafaa almustafa yadahu an sadri, Mtume aliponyanyua tu mkono wake juu ya kifua changu, pale kwa pale nikawa nachukia tena zinaa. Ndugu zangu Waislamu, ittaqu dunya wattaqu an-nisa, ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Kwa nini? Qur'ani inasema wanawake wao ndio chanzo cha zinaa. Najua hilo? Qur'ani wakati inazungumzia wazinifu wapigwe bakora mijeledi 100, ilianza na mzinifu wa kike, sio? Ikasemaje? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azaniyatu, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, wazani, wote wapigeni bakora 100. Laiti wanawake wote wangejisitiri wakakaa ndani, wanawake wakawa wanaambiana kama sisimizi alivyowaambia sisimizi wenzake, ya ayatuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi kina mama, sisimizi anawaambia wenzake, jificheni ndani jamani, msitoke nje, Nabii Suleiman na jeshi lake wasije wakawakanyaga pasina wao kujua. Kitu cha kwanza ni wadada kupenda kutoka nje. Waqarna fi buyutikunna, tulieni katika majumba yenu. Mwanamke anatoka kwa dharura tu. Wanawake wa zama zilizopita walikuwa wakitoka mara mbili katika maisha yao. Siku ya kwanza akitoka, ujue bibi harusi huyu anatoka kwenye nyumba ya mume wake, baba yake, anakwenda kwenye nyumba ya mume wake. Siku ya pili anatoka kwenye nyumba ya mume wake akiwa maiti, anapelekwa makaburini. Wanawake wa sasa kila jioni lazima watoke, na wanaume wa sasa wamekosa wivu. Mtu anamwacha mkewe anatoka anapaka wanja ili mwanaume kamtamani vizuri. Anamwacha mkewe anapaka, wanataka nini hiyo? Lipstick, mdomo mwekundu utafikiri kamchinja kuku kwa mdomo wake. Wanatoka wamevaa vibaya na mwanaume anamwachia. Atapatikana mjanja njiani atakayekuzidi kwa maneno, atakuchukulia mke wako. Ittaqu dunya wattaqu nisaa, jamani ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa, msukosuko wa kwanza na balaa ya kwanza iliyoteremshwa kwa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra lirrijali minan nisa, sijapata kuacha fitna baya kabisa kwa wanaume kama vile fitna ya wanawake. Ndugu zangu Waislamu, leo afya yangu haikuwa nzuri sana, hata ndugu zangu nilioambatana nao wanajua hilo. Ghafla tu tumbo imeanza kunisumbua mpaka hivi sasa. Lakini huko tunaswali saa ngapi? Saa 1:30. Salatul Isha huko mnasali saa 1:30, sisi Tanzania tunasali saa 2 kamili. Ningelipenda Kumaliza, alafu niache angalau changamoto watu angalau waniulize maswali mawili matatu juu ya mada ambayo nimeamua kuiwasilisha kwenu nyinyi. Nafikiri mtakuwa mnanielewa sana nikisema hivyo. Napenda tunimalizie na hadithi mbili tatu. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Bukhari, Amru ibn Maimun radhiyallahu anhu anasema zama za ujahilia aliwahi kumuona ngedere. Ngedere tunawajua? Nyani wale. Nyani wamekusanyika wanampiga nyani mwenzao nini? Mawe, mpaka wakamuua. Walikuwa wawili wanapigwa. Sasa sahaba yule anasema na mimi nimechangia kuchukua mawe, nasaidiana wala nyani, tunawapiga nyani wawili mawe mpaka wamekufa. Akaambiwa vipi? Akasema yule nyani wa kike ni mke wa mtu, ametoka nje ya ndoa, na nyani wa kiume ni mume wa mtu, katoka ndani ya ndoa. Nyani, mnajua nyani ni fedhuli sana, tabia yake ni mbaya. Akimwona mwanamke hasa wa kiume anamkimbilia. Si mnajua? Hata binadamu akimwona wa kike anajua huyu mwanamke, akimwona mwanaume anajua huyu mwanaume. Pamoja na uhasharati wao, uchafu wao wanyama wale, lakini akitoka nje ya ndoa nyani wanampiga adhabu, kumpiga mawe mpaka anakufa. Sasa wewe fikiria, ikiwa nyani hawakubaliani na kitu kama hicho, itakuwaje mimi na wewe wanaume ambao ni wanadamu? Na ndio maana Uislamu ukasema ya kuwa yeyote mwenye kuzini akawa yuko ndani ya ndoa, basi ajue ya kuwa hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Ndugu zangu Waislamu, naomba niishie hapa. Wallahi wingi wenu unanivutia mpaka natamani endelee kusema, lakini nahofia sana afya yangu. Lakini insha Allah tuombeeni kwa Allah kesho. Ndugu yangu katibu wangu Bwana Masawe, nafikiri mara nyingi kwenye mihadhara mingi, CD zangu nyingi huwa mnamuonaga huyu bwana. Hebu naomba usimame kidogo kuone huyu ambaye ni bonge bonge kidogo kuliko mimi. Si mnamfahamu jamani huyu? Kesho atakuwa Buyenzi hii hii, japo kwa hatujajua msikiti gani. Leo nyinyi mchaguliwe kesho magharibi tuwe msikiti gani? Ngapi? Ha? Inshallah tutapanga vizuri kabla muhadhara kuisha toka mbeni. Yeye anatakiwa ungurume kesho mumuone, maana watu wengi wanadhania huyu ni mwandishi wa habari tu. Ni kweli mwandishi wa habari, kasomea uandishi wa habari, lakini ni shekhe pia. Na wakati mwingine ana maneno kuliko hata mimi huyu bwana. Sasa kesho atazungumza yeye, na Jumatano tutakwenda Rwanda na Kongo. Tukirudi insha Allah, Allah tuwezeshe, tutarudi tena angalau hata muhadhara mwingine katika mji huu wa Buyenzi insha Allah. Binafsi Buyenzi nimeipenda sana kwa sababu ni mji maarufu sana katika Bujumbura hii huko Tanzania na maeneo mengine. Mimi nilikuwa napenda kuambia watu wa Buyenzi, na Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Sawa si sawa? Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Wanapofika wageni wanapenda kuwa enzi. Umepata hiyo? Buyenzi kwenye dini wana mapenzi. Buyenzi kitabu na sunna pia wanavienzi. Buyenzi wanastahili kutungiwa mashairi na utenzi. Mimi si mshairi sana, ila ile Dar es Salaam jiji la gharama, hilo ndio kidogo nalijua hilo, lakini naomba inshallah imamu hapa asogee. Mimi niseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Angalau hata maswali 10 basi, kama sio mengi sana, lakini yawe ndani ya somo insha Allah taala. Ndugu yangu, naomba uje usimamie na mimi somo langu niishie hapo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhadhara huu, muhadhara ambao umegusa nyoyo za watu, maana unaweza ukafanya tathmini ya kuwauliza wanandoa ambao hawajatoka ndani ya ndoa, ni maiti tunaotembea. Si mnanielewa tu? Maana hukumu hata ya nyani, si mmeona anapigwa mawe? Sawa si sawa? Bi maana mwanadamu anatakiwa afanye nini? Alioa. Sasa ili unapigwa mawe ili nini? Ili ufe.
Sasa ukupigwa mawe wala ukufa, si maiti unayotembea wewe. Sasa ndugu Waislamu, nadhani muhadhara huu ni muhadhara ambao kila mmoja anatakiwa aisafishe nafsi yake insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aujalie utoke katika kinywa na kifua cha Sheikh na uje katika vinywa na vifua vya wasikilizaji, tuseme amin. Ndugu Waislamu, sasa hivi ni fursa ya maswali, na tungeomba ili tusiwasumbue makamerameni wetu na ili vipaza sauti viweze kunasa vizuri, basi kila atakayeuliza swali insha Allah awe amekaribia hapa mbele. Tunaruhusu angalau kwa uchache kwanza maswali matano insha Allah. Naam. Sheikh, naomba uje mbele hapa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu ni kwamba kutokana na mada ambayo Sheikh ameizungumzia hapa ni kuhusu kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Inasemekana kwamba mama yule alimtamani, lakini Yusuf hakumtamani. Sasa swali linakuja, shindwa kutekeleza kitendo kile kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallam ama aya ya Qur'an inshallah.
Swali katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanaume rijali anakuwa ndani na mwanamke na tayari ameshavaa mavazi ya matata, alafu wewe unakataa katu katu. Kitu gani kilichompelekea au ishara gani alionyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akawa mwenye kukataa kutenda uchafu huo? Qur'ani inasema katika sura hii ya Yusuf, laula an raa burhana rabbih. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimletea ishara. Wafasiri wa Qur'ani wameikhtilafiana, wako waliosema Yusuf aliandikiwa juu ya mlango wala taqrabu zina, kwa kuwa yeye ni mtume na mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea mdogo anaanza kumpa ilham kabla hata kumpa wahi, ina maana anamuongoza, akajua kabisa kwamba hii kitu hakifai. Hili la kwanza. Wako baadhi wamesema Allah alimletea sura ya baba yake Yaqub akiwa ameikunja uso, anamwambia mwanangu hapana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sura hiyo hiyo akasema, kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha. Anasema hivi ndivyo tumepata kumepusha Yusuf na machafu na maovu. Alafu akasema innahu min ibadina almukhlasina, hakika yake Yusuf ni katika waja wetu waliokuwa wenye ikhlasi, waliotakaswa. Ili utakaswe uwe mukhlis, ili Allah akufanye kuwa mukhlas. Pia Yusuf mwenyewe alikuwa anamuomba Allah amkinge. Alipomwambia haita lak, karibu sana, niko tayari kwa ajili yako, akasema maadha Allah, Mwenyezi Mungu anikinge na hilo. Na ndio maana napenda kukwambieni, bila ya msaada wa Allah wallahi tutafeli vibaya sana katika masala haya. Ukigeuza ukurasa wa pili baada ya ukurasa huo katika suratu Yusuf alisema rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ewe Allah, mimi ninasema afadhali jela nzuri kwangu kuliko huu wito ambao wananitia wanawake, kila mwanamke anamtaka. Yusuf aliomba awekwe ndani ili awe mbali na wanawake. Kwa hivyo naye alifanya jitihada za kumwogopa Allah na alimtaka Allah msaada, na Allah hapo ndipo alimletea ishara mbalimbali, ama inawezekana akamletea aya wala taqrabu zina, au akamletea sura ya baba yake Yaqub, lakini anasema kuna ishara alimuonyesha, lakini kauli sahihi kwamba ni ishara fulani hakuna, bali wanawachuoni wameikhtilafiana katika hilo. Wallahu a'lam.
She ni swali langu kuhusu hao wazinifu wanaume wenyewe walishaoa. Hao wazinifu wanaume wenyewe walishaoa. Toba gani anaweza kufanya kuhusu kutubu katika hizi nchi zetu za makafiri tunazo, kwa sababu hawezi kumpiga mawe kama kawaida.
Swali limesikika jamani, eh? Na ningependa kila anayekuja kuuliza swali pengine labda angetutajia kwa jina ili tuweze kujuana Waislamu. Swali ni zuri sana.
Wazinifu waliomo ndani ya ndoa, kwa sababu nchi ambazo tunaishi ndani yake si za Kiislamu. Mtu akizini hawezi kupewa adhabu ya Kiislamu. Sasa ili asamehewe na Allah afanye nini? Kwanza napenda kukwambia ni kitu kimoja. Watu wengi wanadhania mtu akiwa ndani ya ndoa ana mke akizini ndio tatizo. Sio hiyo peke yake. Ikiwa umeoa au umeolewa ukaacha mke ukawa unatafuta mke mwingine, hapa katikati unapokuwa una mke ukizini, wewe unahesabiwa kuwa ni zani muhsan. Uwe ndani ya ndoa au mke umemwacha. Yani kwa mfano huyu bwana alitoka hapa kaacha mke, hapa hayuko kwenye ndoa, si ndio eh? Karudi kuwa bachelor. Bachelor mnajua eh? Sasa ndani ya ubachelor kizini, wakati aliwahi kuoa na anajua faida ya ndoa, ladha ya ndoa, kwa nini hakufanya haraka aoe haraka akazini? Pia anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, awe ndani ya ndoa au aliwahi kuwa ndani ya ndoa. Sasa ikiwa nchi kama hii au nchi nyingi duniani hamna sheria za Kiislamu na wakuwapiga mawe mpaka wafe hakuna, tufanye nini? Arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alete toba ya nguvu sana, na toba yake haikubaliki mpaka mke aliyomzini yule wa mtu amfahamishe yule bwana kwamba mimi nimekukosea bwana, nimekuchukulia mke wako. Kwa sababu kasome Riyadhu Salihin ambaye ni muhaqqaq. Muhaqqaq maana yake kitabu ambacho wanawazuoni wa hadithi wamekipitia na wakaelezea hadithi ambazo ni sahihi au dhaifu. Ingia katika babu at-tauba, mlango wa toba, wanawachuoni wameweka sharti za toba ziko tatu. Ikiwa dhambi inamuhusu Mungu moja kwa moja, ikiwa dhambi inamuhusu Mungu pamoja na mja wake, basi masharti yanakuwa manne. Yaani ukilewa, umekunywa pombe, umefanya dhambi, basi masharti yako ni matatu. Ulete majuto makubwa sana, kila ukikumbuka dhambi uliyofanya ulie na ujute. Pili, utubie kweli kweli, toba ya nguvu. Tatu, uiache usije ukairudia. Kuna watu wanatubia baada ya miezi 6 anasikia tena hamu ya bangi, hamu ya pombe, hamu ya mwanamke, anarudia tena. Allah hawezi kukusamehe kwa katika mfumo huo. Acha moja kwa moja. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Wacha Mungu ni wale ambao wanamkumbuka Mungu haraka wanapofanya madhambi, alafu wanaacha, wanamtaka Mungu msamaha na hawaendelezi tena dhambi ile. Sasa ikiwa dhambi inamhusu yule mtu, Allah hawezi kukusamehe mpaka na akusamehe muhusika kwamba nimekuchukulia mali yako. Utasema hiyo ngumu sana eh? Hiyo ni ngumu kwa sababu wewe pia umefanya kitu kibaya sana. Ukisema mi bana nitakauka tu hivi, nitamwomba Mungu msamaha tu, ujue siku ya kiyama yule atakusimamisha kwenye mahakama ya Mungu, atakushtaki umemdhulumu. Hata kama duniani hajui, Allah siku ya kiyama atamwambia amekudhulumu huyu, mshtaki leo. Kwa hivyo toba ipo, inakubaliwa, lakini toba hii inakuja katika masharti, na muhusika uliyemkosea lazima umuombe msamaha. Sawa na umemsengenya mtu, umemfedhehesha, umemtukana, umemdhalilisha, yeye hajui. Ukisema uombe msamaha tu, Allah hawezi kukubali kwanza mpaka na yule umtake msamaha. Kwa hivyo nenda bwana, akikupiga vibao wewe kubali tu. Akasema ruka kichurachura hapa, wewe kubali tu. Akakwambia njoo nipige deki nyumba mzima, kubali tu. Akikwambia njoo nifulie nguo zangu, kubali tu. Akikwambia uwe house girl wangu siku mbili tatu, uwe mtumishi wa ndani, kubali tu, ili usamehewe na Allah. Vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukusamehe. Wallahu a'lam.
Naam, swala la tatu. Tuhamie upande huu kidogo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa jina la Bwana Ali. Suala langu ni hivi, kuna baadhi ya wakina mama wameshaolewa. Kuna baadhi ya wakina mama ndani ya ndoa nakusudia, ikiwa mme anaomba haki yake, yani ibada ya kitandani, ananyimwa, na akitaka kuwa mke wa pili anakata sema bora nipe talaka yangu. Vipi hali? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna baadhi ya kina mama wanawasababishia waume zao kupata madhambi. Mume akitaka ibada yake ya kitandani, na nukuu vile vile ili musikie swali liloulizwa, anamkatalia mume. Sasa anaona kama ndivyo hivyo nitapata dhambi mimi, Bora nikaoe mke mwingine, kwa sababu dini imeturuhusu kuoa mpaka wangapi? Wanne. Ukimwambia tu na nakaa kuoa mwanamke mwingine, anasema nipe talaka yangu. Sikiliza mama anaifanya kitu kama hicho popote pale alipo. Mtume anasema ayyuma mra'atin da'aha zawjuha ila firashihi faabat fabata wa huwa 'alayha ghadban la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Mwanamke yoyote yule ambaye mume wake atamuita kitandani alafu yeye akakataa, hana sababu za kisheria, mume ikabidi alale hali ya kuwa amemkasirikia. Hivi imekutokea hayo wewe, mke wako ndo amekataa mutekeleze ibada. Unajua ni ibada ile. Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapotenda tendo la ndoa anapata thawabu kama akatoa sadaka. Masahaba akasema Mtume, yani mtu anapata yeye mwenyewe raha zake, alafu na sadaka anapandikiwa thawabu sawa na katoa sadaka. Akasema naam. Fakaifa, mnasemaje ikiwa atakwenda kufanya katika njia ya haram hapati dhambi? Wakajibu masahaba naam, anapata dhambi. Akasema hivyo hivyo akifanya kwa mke wake wa halali wote wanapata thawabu. Mwanamke akimkatalia mume wake ibada hiyo, basi ujue na mume akalala na hasira, analaaniwa na malaika wa Allah mpaka asubuhi ya kesho. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili imekuja katika sigha illa alladhi kana fi samai sakhitan alaiha, kwamba mwanamke akimkatalia mume wake ibada hiyo, basi yule aliyekuwa mbinguni ambaye ni nani, atamkasirikia yule mwanamke. Mtihani huo. Kwa hivyo ni dhambi kubwa sana, kama ambavyo hata mume na yeye akamkatalia mke hilo, basi ujue mume na yeye analaaniwa na amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanamke kama huyu kwa kweli ni mwanamke ambaye ni shetani, kwa sababu kutekeleza ibada hiyo hataki, na mume anataka akimbilie kwenye ibada nyingine ya halali, anamkatalia, anakutaka uzini. Sasa wewe, inshallah Mwenyezi Mungu awahidi na waongoze wao pamoja na sisi. Wallahu a'lam. Anauliza, amenikumbusha katibu hapa, sasa ikishakuwa hivi tufanyeje? Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Inapotokea gogoro baina ya mke na mume, mume waende wakashtaki kwa wazee wa upande zote mbili. Jamani, kwa taarifa tu, mimi sasa hivi ibada qiyamul laili siipati tena, na mtoto wenu huyu hapa, msikilizeni sababu ni nini. Huenda akasemwa akabadilika. Ikiwa haisaidii na uwezo unao, wewe umeruhusiwa kuoa mke wa pili, oa. Talaka kitaka usimpe, na yeye talaka hatoi, yeye unatoa wewe. Akikimbia kwenye nyumba analaniwa na malaika mpaka atakaporudi kwako, na hawezi kuolewa na mwanaume yeyote mpaka wewe utoe talaka. Kwa hiyo angalia usije kazini, kimbilia kuoa mke mwingine. Kama kweli anakupenda na ana wivu, asikuache ukaoa mke wa pili, akutekelezee ibada yako.
Ndio matatizo kwa hayako hapo vile.
Matatizo haya yako Buyenzi, na mimi nimesema ni mji wenye kuenzi kitabu na sunna. Huo mtihani sasa. Mwenyezi Mungu atawaongoza wanawake wa Kiislamu wa Buyenzi, na hadithi mbili za Mtume Muhammad wazisikie kwamba wanalaaniwa mpaka asubuhi ya kesho. Kesho tena wakikataa wanalaaniwa, wanalaaniwa, na anayelaaniwa akifa na laana motoni, na Allah atamkasirikia. Akitaka radhi za Allah atekeleze ibada hiyo, vinginevyo utakuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Wallahu a'lam.
Kabla ya swali lingine, kuna swali limekuja hapa mezani. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Anasema Shekhe, naomba nikuulize swali.
Namtaka Imam Sheikh nani yule hapa.
Baba.
Imam, naam. Naam.
Anasema Shekhe, naomba nikuulize swali. Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaogope wanawake?
Nataka huku katibu kesho atatoa muhadhara yeye ili mimi nipate kupumzika.
Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaogope wanawake?
Sasa tushauri msikiti gani tumpeleke ili watu watangazie waweze kuja, kwa sababu mwanzo tumependekeza isiwe hapa hapa ili isionekane tunarudia rudia msikiti.
Si tumeelewa swali?
Hakuna shida, sisi tuko na Ni vizuri na misikiti yote hakuna tatizo.
Kwa hiyo
Sisi tukitoa tu tukawapigia simu hakuna shida.
Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tuwaogope wanawake? Kwa yule aliyekuwa makini na muhadhara wangu nadhani atakuwa ameelewa. Ama mwanamke ukiambiwa muogope, haina maana kwamba mwanamke ni simba, mwanamke ni muuaji, mwanamke ni mbaya, kwa sababu kabla ya Mtume kutumwa Wayahudi, mwanamke anapokuwa kwenye ada zake walikuwa wanamjengea banda nje ya nyumba, hatakiwi kukaa pale mpaka awe taharike. Manasara, mwanamke anapokuwa katika ada zake, wao wanamkaribisha na wanakutana naye kimwili. Mtume alipokuja akakataza. Siku moja Bibi Aisha akiwa katika siku zake alikunywa maji akabakisha. Mtume akachukua pale pale alipoweka mdomo, na yeye kaweka mdomo akanywa. Aisha akasema, Mtume, usinywe maji nimebakisha, mimi nipo siko msafi. Akamwambia, ama kweli wewe una fikra potovu, wewe sio mchafu. Kwa hivyo tuogope wanawake, maana yake inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito. Qur'an ilipokuwa ikizungumzia vitimbi vya mashetani ikasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya mashetani ni dhaifu. Shetani, si mnajua shetani anapopotosha watu na ukubwa wake na ukaidi wake na ugaidi wake, vitimbi vyake ni vidogo sana ukilinganisha na vitimbi vya wanawake. Maana mnajua hilo nyewe Waislamu eh? Mtu leo anampa mwanamke mkono, Mtume anasema afadhali mmoja wenu apigwe sindano katikati ya ubongo wake kuliko kumpa mwanamke ambaye si halali wake kumpa mkono. Kwa hivyo tuogope, haina maana tusiwasalimie, hapana, tuwasalimie, lakini tusiye karibu nao, kwa sababu shetani akiamua kumtumia mwanamke kumtoa mcha Mungu kwenye ucha Mungu anaweza, na kwa vitimbi vyao anaweza. Nafikiri insha Allah nitakuwa nimeeleweka, wallahu a'lam.
Naam. Tuheshimu wazee kidogo. Mzee wetu huyu amenyanyuka, na Mungu amlipe kila hatua yake moja kuja hapa, kuanzia nyumbani kwake mpaka kufika msikitini, na pia kuanzia pale alipokaa kuja kuuliza swali. Anasema ikiwa umetoka nyumbani kwako una udhu, ukakutana na mwanamke njiani, sio mke wako, ukampa mkono, mkasalimiana, asalamu alaykum warahmatullah, ukampa mkono, je, udhu wako upo au umeshatenguka?
Swali la msingi sana na nadhani limesikika. Wanawachuoni wa Kiislamu, maimamu wakubwa wameikhtilafiana juu ya swala hili la mwanamke anatengua udhu au hatengui udhu. Wako waliosema mwanamke anatengua udhu, miongoni mwao ni al-Imamu Shafi'i, na yeye amechukua ushahidi au msimamo wa Sayyiduna Abdullahi ibn Umar, alikuwa akiamini hivyo, na wametumia aya za Qur'ani zinazosema au lamastumun nisaa, au mtakapowagusa wanawake, min qabli an yatamassa. Lamsu katika Qur'ani, kundi lingine la maimamu wakasema ya kuwa aya zote ndani ya Qur'ani zilizotaja lamsu au lamastumun nisaa walam yamsasni bashar, zote haina maana ya kugusa hivi, bali ni kuingilia, kinaya anil jimaa. Mimi binafsi niko na wale maimamu wanaosema mwanamke atatengua udhu kwa sharti, ikiwa upo kwenye daladala. Daladala mnafahamu huku mnaitaga vipi eh? Bizi. Kenya wanaita matatu, Tanzania tunaita daladala. Ukakutana naye kwa bahati mbaya mkashikana, udhu wako upo.
Kutokana na dalili za wale wanaosema hatengui wudhu. Lakini ukimpa mkono, unajua kitu kimoja naomba mchunguze. Mwanaume na mwanaume mkikutana mkapeana mkono, mara nyingi hamkawii sana. Sheikh, nipe mkono, naomba hapo uwekti kama mwanaume na wewe mwenyewe ni mwanaume. Basi mara nyingi mkishashikana tu hivi mnaachana dakika mbili, si ndio? Angalia sasa wanaume mafedhuli akikutana na mwanamke anampa mkono, jambo bwana, habari ya siku, unaona, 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 mpaka cheche zinatoka pale. Kwa hivyo kumpa mwanamke mkono ni haramu. Aisha anasema wallahi ma massat yadahu mra'atan qattu, wallahi Mtume maisha yake hajawahi kumshika mwanamke. Kwa hivyo ikiwa mtagusana kwa bahati mbaya, wudhu upo. Ukimshika kwa nguvu, kwa kumpa mkono, kwanza unachuma dhambi pale. Pili, ukamtamani kwa kushikana naye vile, udhu wako umetenguka. Mke wa halali anatengua udhu au hatengui? Anatengua. Ziko dalili hadithi chungu mzima zinazoonyesha mke wako wa halali hatengui udhu. Hadithi ya kwanza soma katika babu siyam, Aisha anasema Mtume kana yuqabbilu wa huwa saim, alikuwa akimbusu mke wake huku kafunga na huku ana udhu. Aliposali qiyamu layl akasujudu zaidi ya masaa kadhaa, Aisha akadhani Mtume amekufa, akamtafuta akamshika nyayo zake kumwangalia yuko hai. Mtume akatikisa vidole vya miguu ishara ya kuwa niko hai mimi nasujudu tu. Ingelikuwa kumshika umetengua udhu, angesema aiya we ushanaribia sala yangu. Lakini mke wako wa halali ukimshika, ushikaji ule udhu hamna. Ushikaji kwa aina mbili, si mnafahamu eh? Ule ushikaji mzito mzito ule udhu unaharibika. Ushikaji wa kawaida unampa mkono, umempiga busu, haya na kuaga mke wangu. Mtume alikuwa anapoingia anabusu mke wake, anapotoka anabusu mke wake. Wewe ukifanya hivyo tunaambia mshamba wewe. Limbukeni. Utaambiwa mambo kizungu haya. Na nyinyi wanaume wakati mwingine mnapelekea nyinyi wake zenu kutoka nje ya ndoa. Hamwaridhishi wanawake, hamwafanyii kama Mtume alivyokuwa akiwafanyia. Akirudi nyumbani kwake anavua kanzu, anaingia jikoni, anasaidia kukata vitunguu. Hawe Buyenzi, fanya hivyo kama hujaambiwa. Kashikwa na mkewe. Karogwa. Mwanaume gani dume zima linaingia jikoni? Dume Mtume Muhammad, au sio dume? Tena kidume kweli kweli. Wake tisa. Anaingia jikoni, kana yaqumu fi mihnati ahlihi. Akiingia tu anasema nipe mswaki, anapiga mswaki vizuri, apata harufu mzuri, alafu baada ya hapo kuna nini? Kubusu mke wake. Kwa hiyo unaingia tu masigara, mdomo wote unanuka sigara ovyo ovyo, mwanamke hata kuja kutamani mtu mwingine nje. Kwa hiyo angalieni jamani, muadhibiti hawa. Wallahu aalam.
Naam, kuna swali hapa Sheikh, kuna mawili yamefika, lakini hili moja anauliza ni mambo gani ambayo unusurike na moto wa Mwenyezi Mungu. Tunaona isitupotezee muda tu kwamba fanya yale Mungu alioamrisha, acha yale aliyokataza. Swali limeisha. Ama sivyo?
Sana.
Swali linalofuata hili naona limetoka kwa kina mama. Anasema, maana mwandiko kidogo mashallah. Anasema huyu mume, yani anatoa story utazani sisi tunaifahamu hiyo story, lakini tulijenge swali. Sawa Waislamu? Anasema ana mume wake. Mafuhumu ya swali, ana mume wake, mume wake ambaye hashughuliki na masala mazima ya huduma ya watoto, ima kuwalisha, kuwavisha, wala maradhi, hashughuliki nao, jambo ambalo linampelekea huyu mwanamke mpaka anachukia na anachukia kukutana na mume wake katika tendo la ndoa kutokana na yale anayofanya nani? Mwanaume. Maana Sheikh hapa alisema wanaume wananyimwa sana ujumba kuenzi. Sasa angalieni hapa swali hili la sasa, anasema inapelekea mpaka mimi namchukia mume wangu kufanya naye tendo la ndoa kwa sababu ya haya anayafanya dhidi ya watoto wake. Anasema sasa Sheikh, nipe ushauri, ni subira gani nifanye au nifanye nini?
Moja ya haki anazodai mke kwa mume wake, na ni lazima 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 umtekelezee, kumvisha, kumlisha, Kuhakikisha anakaa katika makazi mazuri. Ni hadithi ya Mtume Muhammad. Ikiwa mwanaume atashindwa kwa uvivu, anamwachia mkewe, manake anataka mke yule atoke nje ya ndoa atafute pesa yeye ya kuendesha familia, si ndio? Ni makosa makubwa sana. Moja ya mambo yanayomruhusu mwanamke aombe talaka kwa mwanaume ikiwa ameshindwa kusimamia zile haki za msingi. Tena na watoto wamekuja, anawaacha watoto wake kwa njaa. Na Mtume anasema khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu katika watu wote, mbora nambari moja ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake, na mimi Mtume Muhammad ni mbora wenu, nakuwa ni mbora kwa familia yangu. Wako wanaume nje ni mbora, nasifika, tabia njema, akirudi nyumbani kama fisi, hataki tena mazungumzo, watoto wanamwogopa, mke anamwogopa, utafikiri yuko jeshini. Kwa hivyo, kwa kufikia hatua hiyo mwanaume, hii inakumbusha mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas, alimfuata Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu hana kasoro katika dini wala katika tabia, lakini hapa nilipofikia moyo wangu namchukia, mpaka anaponiingilia natamani nimtemee mate. Naogopa mimi kupata dhambi, Mtume wa Mwenyezi Mungu, sitaki tena kuishi na mwanaume huyu. Mtume akamwita Thabit akamwambia, sikiliza, huyu mama kwa hapa ilipofika ndoa tena hakuna. Mama, wewe unataka mume akuache, sio? Mrudishie mahari yake. Ilikuwa nini mahari? Shamba au bustani. Akamrejeshia bustani lake, na Mtume akamwamrisha mpe talaka. Hii inaitwa khulu. Mwanamke ajivue kwa mwanaume kama huyu, amwambie hapa tulipofika, nikiendelea kuishi na wewe napata dhambi, kwa sababu mimi nakunyima unyumba na wewe unaninyima riziki mimi na watoto wangu. Ndoa tena hapa ipo, hamna raha ya ndoa wala utulivu wa ndoa, tuachane kwa uwema. Vinginevyo abadilike, asimamie familia yake, lakini asikubali mwanamke wa Kiislamu akakaa katika maisha kama hayo magumu sana. Labda awe uwezo hana, mfanyie subira, lakini anafanya maksudi. Wako wanaume kama hawa. Na ikifika sehemu mwanamke moyoni, mwanaume akishamtoka moyoni, akishakwambia sikupendi, usichukie, we mwache tu. Kwa hivyo ikiwa taarifa hizo wanajua na mwanaume kashaambiwa sana habadiliki, kwa hivyo hivyo jivue naye, mrudishie mahari yake, muachane kwa salama, usije ukapata dhambi na yeye akapata dhambi. Wallahu aalam.
Kwa kuwa dhambi kubwa ni shirki. Sasa mshirikina amefanya shirki, hakufanyiwa adhabu, yani hakuna adhabu yoyote ambayo amepewa, lakini huyu mzinifu azani baada al-ihsan anapigwa mawe. Sasa ndio ninauliza, je, huyu mshirikina pamoja na ukubwa wa dhambi zake ana ukorofi upi?
Mtume aliposema dhambi kubwa kuliko madhambi yote mbele ya Allah ni ushirikina, hakuishia hapo tu. Qur'ani imeweka wazi ikasema, waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, yoyote mwenye kumshirikisha Allah amepotea upotovu ulio wazi kabisa. Akasema tena faqad iftara ithman mubina, yoyote mwenye kumshirikisha Allah hakika yake amechuma madhambi yaliyo wazi kabisa. Akasema katika sura ya 4 An-Nisa'i, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah haiko tayari kumsamehe mtu anayemshirikisha. Akasema tena fawailun lilmushrikin, ole wao washirikina, katika suratu Fussilat. Katika suratu Albayina akasema walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada. Kwa hivyo adhabu kubwa kabisa amepewa mshirikina kuliko hata mzinzi. Na katika hadithi Mtume anasema ikithibiti mtu fulani mshirikina, ni mchawi, kampeni onyo, mumpe siku tatu aache ushirikina wake, uwangawanga, kuwawanga watu, kuwawangia, aache. Siku tatu hakuacha, anasema haddu sahiri alqatlu, basi mchinjeni kwa upanga.
Kwa hivyo bado mshirikina anaongoza sana kwa nini? Kwa adhabu. Ama mzinzi na yeye kapewa adhabu kubwa sana, kwa sababu kitendo anachokifanya ni kitendo ambacho hata baadhi ya wanyama hawawezi kufanya. Ushawahi kumwona maisha yako kondoo anampanda mbuzi, kanga anampanda kuku, punda anampanda ngamia? Kwa hiyo kitendo anachokifanya mzinzi ni kitendo kibaya sana, ambapo ni kinyume na maadili, kinyume na dini, na ndio maana dini ikasema kwamba waadhibiwe mbele ya watu ili watu wakome, waache tabia hii ambayo ni ya kinyama sana. Kwa hivyo ningependa kuambia ndugu yangu huyu na wengine kwamba bado mshirikina kwa ahadi alizopewa za adhabu anaongoza sana, na mzinifu na yeye kupewa adhabu kali kama hii kutokana na ubaya na uchafu wa kitendo hicho. Na mwanachuoni mmoja anasema Allah aliposema wasaa sabila na zinaa inakupelekeni kwenye njia mbaya, akasema ni hii ukimwi ambao hivi sasa upo katika ulimwengu wa sasa, na watu wamekosa hata dawa ambayo inaweza kutibu ugonjwa huo. Wallahu a'lam.
Ambapo umeifanya zinaa na serikali ambayo tuko nayo si serikali ya Kiislamu, vipi hukumu yake? Utasamehewa mbele ya Mungu?
Ndugu zangu, hakuna dhambi ambayo Allah haisamehe. Madhambi yote anaisamehe. Hata hii iliyosema hakika ya Allah hamsamehe yule anayemshirikisha, hii aya ipo katika Suratu Nisa. Baada ya aya hii imeteremka aya nyingine katika Suratu Zumar, qul liibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba waambie waja wangu waliotenda maovu, waliodhulumu nafsi zao kwa kutenda mengi machafu, wasikate tamaa na rahma za Allah, hakika ya Allah anasameh madhambi yote. Ikiwa amemzini mtoto wa mtu tu, sio mke wa mtu, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na ikiwa amemzini mke wa mtu, basi ule msamaha pia aende akamuombe yule muhusika wa mke yule. Wallahu a'lam.
Na jamani, tuna hili swali hili alafu tutaweka maswali mengine mawili au ya mwisho. Yani hili
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nataka niulize kuhusu pako mambo ambayo yako yanazagazwa sana sana na Makristo, wanatumia sijui kama ni aya au ni hadithi inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ametia fungo la zina kwa kila mtu na lazima likupate. Hapa ni vipi?
Anasema yako maneno yanatangazwa na kuenezwa dhidi ya Uislamu, na wengi wanaoeneza maneno haya ni wasiokuwa Waislamu. Wanasema Mwenyezi Mungu amesema katika aya, hakika ya Mwenyezi Mungu amemwandikia kila mtu fungu la zinaa, kwa hivyo mtu hawezi kujiepusha na zinaa. Hii aya labda iwe aya katika dini zao. Katika Uislamu hakuna aya kama hiyo kabisa kabisa, wala hamna hadithi hata moja, hata ya maudhui, hata dhaifu maudhui hamna. Na baadhi ya Waislamu, Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi, huwa wanapenda kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kuchezea shere aya ya Mwenyezi Mungu. Unasikia watu wanasema wala taqrabu zina illa bidarura, wala usikaribie zina isipokuwa kwa dharura. Hii aya jamani, kweli tunamcheza Mungu shere jamani? Hatumwogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Qur'ani itakuja kutulaani jamani. Kwa hivyo hakuna aya iliyosema kwamba hakuna mtu anaweza kujiepusha na zinaa. Mbona Yusuf Allah akamuepusha na yeye kajiepusha? Na mifano iko mingi sana. Mbona Mtume akamwambia yule kijana, basi zini mara moja kwa sababu ndio fungu lako, kila mtu bahati yake angalau mara moja. Mbona akamwambia? Kwa hiyo haya hayapo katika Uislamu, labda imekuja katika dini zingine. Wallahu a'lam.
swali yako mengine hapa, kama anavyosema tena lugha zenyewe zinatumika za Kiburundi Burundi, lakini tuangalie tu moja katika swali hili. Kuna maswali mawili hapa, labda moja katika swali Akitawadha alafu akaenda kuvuta sigara, alafu anaenda kusali, je, iko na udhu? Hili la kwanza. La pili anasema mwanaume kama anazini na mwanamke alafu anabeba mimba, yule mwanamke anabeba mimba alafu anazaa mtoto, je, yule mtoto anakuwa ni wa halali?
Kuhusu mtoto kuwa halali sio wa halali, hakupatikana kwa njia ya halali. Kuhusu mtoto yule mwanaume hamhusu kabisa. Tena kwa bahati mbaya, mtoto akizaliwa siku ile ile hospitali, mama anampa jina na anampa na jina la baba yule mzinifu mwenzake. Anatakiwa na jina, asimpe la yule, amtafutie. Kwa mfano yule aliyomzalisha kama anaitwa Joseph, mfano amwandike tu, mtoto wangu namuita Hassan ibnu Abdullah, nampa jina la mja yoyote Mwenyezi Mungu, simpi jina kwa sababu sio mtoto wake. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu sigara. Kwanza mnafahamu kama sigara ni haramu. Kuna watu wanatetea sema makuruhu hiyo. Makuruhu maana yake nini? Kariha yakrahu, makruh. Makruh ni kitu chenye kuchukiza. Katika suratu Al-Isra Allah alipokuwa akizungumzia ubakhili, kuua nafsi, kudhulumu yatima, kuzini, kutotimiza ahadi, akasema inna dhalika kullu dhalika kana inda rabbika sayyuhu makruha. Kwa hiyo manake zina ni makruhu. Makruhu kwenye Qur'ani manake ni haramu. Hilo la kwanza. Mvuta sigara mwambie si makruhu, atasema naam. Haya, uvuta mbele ya watu, unapoanza unajificha ficha. Hivi leo mimi ukinikuta sasa hivi natoka baada ya Isha, natoka nakaa nje kidogo, napanda kwenye gari, naanza kuwasha sports. Mtashangaa, hamshangai? Jamani semeni kweli, mtashangaa mshangai? Mtasema nini? Sheikh Kishki anavuta sigara bwana. Ah, Tanzania bwana. Si mtasikitika nye? Ukinikuta baada kutoka kwenye gari nimefungua ndizi na kata hivi nakula, utaenda kusema jamani Sheikh Kishki anakula ndizi. Utasema hivyo? Manake ni haramu ile. Sigara haitengui udhu. Isipokuwa mvuta sigara hatakiwi kuswali msikitini na hatakiwi kukaa na watu wengi. Anatakiwa aswali ndani kama mwanamke. Sio mimi jamani, mtume huyo. Angalia mtume anasemaje, atakayekula kitunguu saumu au kitunguu maji, si mnavijua? Falyatazilna walyatazil masjidana hadha, basi akae mbali na sisi na asiswali katika msikiti wangu, akaswalie ndani. Kwa nini? Harufu ya vitunguu saumu na vitunguu maji vinakera watu ndani ya msikiti. Ikiwa kitunguu ni halali kula, ukila unaambiwa kisunna jifungie ndani mpaka harufu ipotee, inakuwaje kwa mvuta sigara? Kwa hiyo tunakuombeni jamani, watu wa fegi, tupunguzieni kidogo adha, mswali ndani, msaidie wake zenu kuswali ndani.
Alafu imamu, shekhe imamu mvuta sigara anaswali.
Shekhe anasema maimamu wengine Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi. Anapiga fegi. Sasa malaika wote wanakimbia msikiti mzima, kwa sababu malaika pia wanakerekwa na harufu mbaya. Sasa imamu akiwa mbele ndo anaongoza kila kitu, malaika maamuma wanaswali nyuma ya imamu yule, sio wanakimbia jamani, sio wanaenda kwenye barabara ya ngapi, wanakimbia kwenye barabara hiyo. Wallahu a'lam. Sio wanaenda kwenye barabara ya ngapi, wanakimbia kwenye barabara hiyo. Wallahu a'lam. Subhanallah.
Waislamu, swali sasa hivi hatutaruhusu tena, tunamalizia haya mawili tu. Swali hili Sheikh Kishki linasema, ana huyu jamaa ana uliongea katika mhadhara wako, wale wazinifu walikuwa wataalamu wanaanza mambo, inakuja nachukua namba ya simu, nachukua, unaenda mnakutana, kisha mnafanya zinaa, si ndio? Yaani ina procedure, wazungu wanasema procedure by procedure. Sasa basi swali hili huyu jamaa anasema Sheikh Kishki, na nitengeneza swali, procedure zote zishafanyika, tumefika ndani, tumekaa, tunataka tufanye ile tendo, lakini mimi Anasema ikafikia mtu akashika tupu ya mwanamke, hukumu yake inakuwaje? Yaani yule baadaye kule ndani amekaa kacheza cheza, kamchezea yule mwanamke, kashika utupu wake tu, hakuzini, anasema kashika tupu ya mwanamke. Sasa hukumu yake inakuwaje? Sallu ala nabi.
Huyo atakuwa amezini, lakini hakuzini zinaa kubwa inayojulikana kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-ainanu tazniyani walyadani tazniyani. Jamani, Mtume anasema macho mawili yanazini na mikono miwili huzini. Kwa hivyo yule kazini kwa mikono. Akasema walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhib. Kwa hiyo zinaa ukishakurubia, ukishamshika mwanamke, yeye amekushika pale, mnazini kwa viungo, bado sinasubiriwa ile zinaa yenyewe kubwa, hata kama hawakufanya tena zinaa pale, lakini wamezini kwa miguu, wamekwenda mpaka gesti, wamezini kwa macho, wamechunguliana, wameangaliana, wamezini kwa mikono. Na Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, qiyama midomo hupigwa muhuri, watukallimuna aidihim, mikono itatusomesha kwamba mimi nilishikashika. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu itasema tulitoka barabara ya ngapi mpaka sehemu fulani kwenye gesti. Kwa hiyo huko ni kuzini, ndugu yangu aliyeuliza swali hilo, isipokuwa ni kuzini kwa viungo, ijapokuwa sio zina yenyewe ile kubwa ambayo inafahamika. Wallahu a'lam.
Kuna swali hapa Waislamu na maelezo marefu, lakini tu tulifupishe na mwisho kabisa sitoruhusu tena maswali. Mmoja ni mtu anaomba Sheikh Kishki atoe ushauri la mwisho baada ya hili nitajieleza. Hii anasema kwamba ni maelezo marefu, lakini tu nilivyofahamu mimi, anaonyesha kwamba kuna adhabu ya mzinifu wa bakora 100 kwa mujibu wa maelezo yake hapa, na adhabu ya mzinifu wa kupigwa mawe. Sasa anataka apate faida, adhabu hizi za bakora 100 zinakwenda kwa nani na adhabu hizi za mawe zinakwenda kwa nani?
Ndugu zangu, bakora anapigwa ni yule ambaye hajawahi kuoa au hajawahi kuolewa, ndo bakora 100. Akipona bahati yake. Ama yule aliyooa au akaolewa au akapata kuolewa au akapata kuoa, huyo haokoki, apigwe mpaka afe. Wallahu a'lam. Nani anayepaswa ampige? Si kila mtu kienyeji anatakiwa ampige msimamizi wa Waislamu, kama ni mufti, kama ni kadhi. Si kila mtu ajichukulie sheria za Kiislamu mkononi. Waliyashhada adhabahuma taifatun minal mu'minin, Allah anasema na mualike baadhi ya Waislamu washuhudie mnavyowapiga. Wallahu a'lam.
Ndugu Waislamu, naona maswali mengine yanakuja, lakini muda nao. Huyu bwana ana maelezo marefu, lakini moja katika maelezo yake, maana ameandika kilugha huyu. Moja katika maelezo yake anaonyesha kwamba kuna wazinifu wa kiume ambao wanatumia pesa katika kuzini, yaani anahonga katika kuzini, hali ya kuwa kuna vijana kule tunawaita mabarobaro, mabarobaro. Kuna vijana ambao hawajaoa wala wanashindwa kutafuta wachumba kwa sababu hawana hela, lakini unakuta mtu anamuonga mwanamke 100,000, mzinifu ambaye ameoa na bado anaonga mwanamke 100,000. Lakini kuna kijana unakuta yuko hajaoa, hana uwezo wa kuoa, anajizuia kuzini. Sasa Sheikh Kishki anasema hili jambo lipo sana hapa Burundi na hususan Buyenzi. Hebu wape nasaha katika hili, ushauri wako katika hili.
Ushauri wangu kila Muislamu mwenye uwezo katika Buyenzi hii awe kama Umar ibn Abdul Aziz ambaye amepewa nickname kama khalifa wa tano. Yule bwana alipokuwa kiongozi, kwa pesa ya Baitul Mal alikuwa akimuozesha kila kijana ambaye hajaoa. Atakayemtafuta kijana wa Kiislamu mcha Mungu, anamwona mswaliji, akamwambia wewe umeoa? Akasema mimi sijaoa. Basi nataka uoe, katafute mchumba, mahari, kila kitu nitakulipia mimi na kazi pia nitakupatia.
Wallahi, kwa kumwokoa kijana mmoja tu Mwenyezi Mungu atamfariji subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama wako watu wenye uwezo, kuna vijana mwingine hata kazi kwako hataki, anajua mwenyewe anapopata shilingi mbili zake, lakini anakuambia mahari na maandalizi ya kwanza ya harusi inamshinda. Sawa? Kwa hiyo jamani, hebu jaribuni kubeba hii sunna ya kuwaozesha vijana wasiooa. Na huyu anatoa mamilioni malaki ya pesa kuwazini watoto wa watu. Imam Shafi anasema na wewe utaziniwa kwako. Hiyo ni ahadi na ahadi lazima itekelezwe. Wewe toa laki ngapi na kwako patachukuliwa bure. Hata kama hamna wanawake kabisa, ni yuko bibi yako na miaka 100 bikizee, hata meno hana, atakuja mzee mwenzake atamwendea ili kulipa deni. Wallahu aalam.
Waislamu, swali letu la mwisho hili. Swali hili jamani, tusikilize. Sasa swali hili linanipa shaka kidogo kujitoa unifahamu.
Nishaelewa. Swali liko wazi sana na tuitafsiri katika sehemu mbili, pengine inaweza ikawa amekusudia mojawapo. Ikiwa amekusudia, amemkimbia, kamwomba talaka sana, mwanaume hataki kutoa talaka, akasema basi mimi naondoka kwetu, hata akikaa miaka 10 bado ni mke wake. Ili atoke katika ndoa ile itumike mambo matatu. Iwe yule mume kamwandikia talaka moja, iwe yule mke kajivua, ina maana karudisha mahari kwa mume, mume kapokea kamwandikia talaka, au iwe kadhi au mufti amekuja amefuta ile ndoa. Kama namna zote tatu hazijapatikana, mwanamke kajiondokea kienyeji kule aliko, hawezi kuolewa na mtu yoyote. Hata akikaa miaka 10 ni mke wa mtu, na akikaa mbali na mume wake kiasi hicho anapata dhambi. Wako wanawake kama hawa, anamkimbia mume, anajua mwaka wa pili sasa hivi ndoa isha expire, ndoa hai-expire. Kwa hivyo kama amekutana naye baada ya muda kwa mfumo huo, wakatenda tendo la ndoa, hawapati dhambi kwa sababu ni mke wake, hawajazini. Ushahidi kama ni mke wake, wapi kampa talaka? Wapi mwanamke kajivua? Wapi kadhi kafuta ile ndoa? Nafikiri mmenielewa hapo eh? Au ikiwa mke kajitoa, bimaana kwamba akamwambia sikiliza mume wangu, chukua mahari yako niache. Mume akapokea mahari na akamwambia nimekuacha, basi ujue hapo sio mke wake, na akikutana naye wakati wowote akatenda naye tendo la ndoa, hakika watakuwa wanazini. Nafikiri nimeeleweka, wallahu aalam. Mzee wangu naona anataka kuuliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Katika hizi nchi zetu ni nchi zinakataa ndoa ya mke zaidi ya umoja. Tayari inapotokea tayari mtu ana wake wawili na amezaa, wale watoto wanakuwa ni watoto wa kihalali, wamekubali kwa njia za dini. Anapokufa mume, mwanamke mke mkubwa anasema mi sitaki sheria za Kiislamu, nataka sheria za dola. Nini hukumu? Manake wale watoto wa mama mdogo, mahma kana amewazaa kwa njia ya haki, amemwoa mke kwa ndoa, kwa mahari, anasema mimi ndio mwenye haki. Nini hukumu ya huyo mama? Make hapo anachukulia Mkristo anaoa mke umoja na dola inachukulia hivyo hivyo, na hao wamama wa Kiislamu kwa tamaa ya ile mali au ya vile vitu anapinzana, yani anakwenda kinyume cha dini. Nini hukumu yake? Salamu alaikum.
Salam. Muislamu yeyote atakayepeleka kesi yake katika mahakama isiyokuwa ya Kiislamu, ina maana badala ya kuja msikitini kwa mashekhe wakubwa akamhadithia tatizo ambalo analo nyumbani kwake, shekhe akahukumu kwa mujibu wa kitabu na sunna, au masala ya mirathi, badala ya kuwafuata mashekhe, hebu tugawilie mali yetu kwa mujibu wa kitabu na sunna, yeye akakimbilia mahakama za kitaghuti, hakika huyo ana imani yake ina mashaka makubwa sana. Afa hukma aljahiliyati yabghun, Allah anasema hivi mnathubutu Kupenda zaidi hukumu za kijahili na kuacha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Saidina Umar aliwahi kuwaua watu, kumchinja kabisa, baada ya kuona hakuridhika na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafute hukumu nyingine. Wanawake, tatizo moja kubwa ambalo wanalo, hata hawataki kusikia wazama hizi mume akiongeza mke mwingine, na akiongeza mke basi ujue ni wadui mkubwa sana. Na mume akifariki, yeye kwa sababu anajulikana ndiyo mke mmoja kwa mujibu wa dola husika, basi pale anataka mali watu wagawane mirathi kwa mujibu wa kiserikali. Anajua yeye atapendelewa na watoto wake. Yule mke wa pili kisheria Kiislamu ni mke halali, lakini dola husika inamhesabu kwamba si mke wa halali, sio? Kwa hivyo huu ni mtihani mkubwa. Kwanza ajue mwanamke wa Kiislamu akifanya hivyo atakuwa kamdhulumu yule mke mwenzake ambaye ni mke aliolewa kwa mujibu wa kitabu na sunna. Atakuwa kawadhulumu watoto wa Kiislamu wale. Malipo hapa hapa duniani, hata akichukua mali zote, iko siku na yeye atadhulumiwa. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya hivi ndivyo utakavyolipwa. Muislam atakayekataa jambo lake kuendeshwa Kiislamu na kusikilizwa Kiislamu, akataka lazima twende mahakamani wakasikilizwa kinyume na sheria za Kiislamu, hakika huyo imani yake ina mapungufu makubwa sana, na asipotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala atapata matatizo makubwa hapa duniani hadi akhera. Kwa hivyo mama mwenye kufanya hivyo atakuwa kamdhulumu mke mwenzake na akawadhulumu wale watoto, na yeye hatokufa, na yeye Mungu atamsalitishia mtu wa kumdhulumu hapa hapa duniani. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu Waislamu, labda turudishe maiki hii kwa imam ili kama ana la kusema lolote insha Allah. Na hapa tumefikia mwisho wa muhadhara wetu insha Allah. Imam, tafadhali.
Mimi naona kama hawa ni wageni watukufu kuliko wageni wote duniani, kwa sababu ni wageni ambao wanazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani asemaye kauli iliyokuwa nzuri kuliko yule ambaye anayewalingania watu kwa Allah na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunawashukuru vile vile wageni wetu akiwemo kiongozi shekhe wetu, imamu wetu Sheikh Nurdin Kishki. Tunatoa shukurani kubwa kwa kuweza kutuenzi na kutufikiria mara ya tena kuingia katika nchi yetu ya Burundi, hususa katika mji wetu wa Buyenzi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah, na awape thawabu nyingi kulingana na dawa ambayo unaifanya kufikisha kwa watu insha Allah taala. Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda ambao umechukuliwa kidogo, alhamdulillah tumefaidika kwa mengi. Sisi tunasema kama huu ndio muda wa faida, ama mida mingine ni mida ya hasara. Huu ndio muda wa faida. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huyu ambao tumepata faida ya mengi. Insha Allah kesho Mwenyezi Mungu akijalia, kesho akijalia Allah, nimewasiliana na imamu wa barabara ya saba, ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Dunia, amesema hakuna wasiwasi, wageni wanakaribishwa kwa wakati wowote. Baada ya magharibi mashehe zetu watakuwa pale barabara ya saba, msikiti wa barabara ya saba, Masjid Nun. Kwa hiyo insha Allahu wale ambao watakaokuwa na fursa kama jinsi tulivyojumuika kwa siku ya leo katika msikiti huu Masjid Tauhidi.